Leo neno letu la leo, ujumbe wetu unasema kushinda nguvu za giza. Unaweza ukashinda nguvu za giza zinazokutesa, zinazokuzuia, zinazokunyima raha ya maisha. Kitabu cha Wakolosai sura ile ya kwanza mstari ule wa 13 anasema, naye alitukomboa katika nguvu za giza. Unajua, katika vitu ambavyo Kristo alikuja kufanya ni kupambana na ulimwengu wa giza, na sisi kama watu ambao tumeokoka hatupaswi kuishi tena kwenye giza ambalo Kristo amemaliza. Tunapaswa kuishi kwenye nuru ambayo Kristo ameileta, kushinda nguvu za giza. Mathayo sura ile ya 5 na mstari ule wa 14, ukisoma pale mstari ule wa 14, Biblia yangu inaongea na Yesu mwenyewe ndiye anasema kupitia hili neno, anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Wewe hapo ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango yaangaza wote waliomo nyumbani. Mstari wa 16 anasema vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu wote, wapate kuyaona matendo mema yenu, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Baba, libariki neno lako, napotea nisiwe mimi, bali ukapate kusema nasi kwa hekima na maarifa. Mwalimu Roho Mtakatifu, zungumza nasi kwa utukufu wa Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, ni kwa jina la Yesu Kristo wote tuseme amen. Biblia inaeleza ya kwamba wewe ambaye uko katika maisha ya Kikristo ya kumfuata Yesu, wewe ni nuru, na sio nuru tu ya chumbani, ya sebuleni, sio nuru tu ya nyumba. Biblia inasema si ni nuru ya nini? Ya ulimwengu. Mwambie jirani yako, mimi ni nuru ya ulimwengu. Wewe ni nuru ambayo inapaswa kumulika kila mahali, na ili ushinde nguvu za giza, namba moja, kubali kuwa nuru ya kuangaza badala ya kuwa giza. Maana unaweza ukakutwa Yesu kakutangazia wewe ni nuru ya ulimwengu, lakini wewe bado haujakubali kuwa nuru. Ndio maana katika Isaya anasema inuka uangaze, kwa maana nuru tu ndio inaweza kuangaza, lakini ikiwa giza haiwezi kuangaza. Kubali kuwa nuru ni wewe kufanya maamuzi ya kutoka gizani na kuishi kwenye nuru, ndipo unaweza ukawa nuru. Hauwezi ukawa nuru ukiwa gizani, lazima utoke gizani ili uweze kung'aa kama Kristo alivyosema ninyi. Anaongea na wanafunzi wake, alikuwa haongei na makutano, anaongea na watu walioamua kumfuata. Aliongea na watu ambao wamekana maisha yao, wamekana kila kitu, na wanasema tunamfuata Yesu, iwe njaa, iwe mafuriko, iwe hali yoyote, lakini tumeamua kufuata Yesu. Kitabu cha Yohana sura ile ya 8 na mstari wa 12, maandiko anasema basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya nini? Ya ulimwengu. Anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa nuru ya nini? Ya uzima. Kwa maana kwamba ili uweze kuwa nuru, ili kushinda giza, lazima ufanye maamuzi yako ya kusema namfuata Yesu. Namba moja, fanya maamuzi. Lakini maamuzi gani? Ya kumfuata Yesu. Maana ukimfuata Yesu hutakwenda gizani. Anasema yeyote anifuataye mimi atakuwa nuru ya uzima. Kwa maana gani? Sehemu ya kuamua kuondoa giza, amua kuachana na kufuata vitu vya giza, mfuate Yesu ambaye ni nuru. Ukimfuata Yesu ambaye ni nuru, amani itakuwa ndani ya maisha yako. Giza linaogopesha, giza linatia hofu, na unakuta unaishi maisha ya hofu kwa sababu giza ndio limetawala. Lakini giza likiwa halipo, huwezi ogopa chochote, kwa sababu mtu ambaye yuko nuruni haogopi chochote, maana kila kitu anakiona na kila kitu anakijua. Naongelea giza kwa maana kwamba usiangalie ni majira ya usiku, ni majira yale ya giza ambayo unafanya vitu ambavyo hayaonekani machoni pa watu, ni mambo ambayo wewe unayaweka peke yako. Sasa hayo ni mambo ambayo lazima wewe utoke humo ili Kristo akuangazie, ili Yesu angaze kwenye maisha yako. Inuka, amka kwenye usingizi ili Kristo akuangazie, ili Kristo amulike maisha yako. Kwa Kristo tunapaswa kuwa nuru kila mahali, kwa sababu tunayemfuata sio giza, tunayemfuata ni nuru ya uzima. Na kama ni nuru ya uzima, lazima na sisi tutembee katika hiyo nuru ya uzima. Fanya maamuzi leo, hujachelewa. Fanya maamuzi ya kusema na muhitaji Yesu ambaye ni uzima. Yohana 12 mstari wa 35, Biblia yangu inasema hivi, 35 na 36 nitasoma.
Yohana 2:35 anasema, basi Yesu akawaambia, nuru ingaliko pamoja nanyi muda kidogo, enendeni maadamu mnayo nuru hiyo, giza lisije likawaweza. Maana aendaye gizani hajui aendako. Maadamu mnayo nuru, iaminini nuru hiyo, ili mpate kuwa wana wa nuru. Hayo aliyasema Yesu, akaenda zake akajificha wasimuone.
Yesu anaongea hapa, anasema ingaliko nuru nanyi muda kidogo, enendeni katika nuru. Mwambie jirani yako, tembea na nuru, ishi maisha ya nuru ili uweze kung'ara. Ukiishi maisha ya giza utaweza kung'ara. Enendeni maadamu nuru ipo, ili giza lisije likawaweza. Giza ni nini? Giza ni matendo ya dunia. Giza ni tabia za mwili ambazo zimetajwa kwenye Biblia katika Galatia sura ya 5. Anasema basi matendo ya mwili ni haya, ni dhahiri, imeelezwa. Hayo ndio maisha ya giza ambayo Yesu anatuambia tuenende katika maisha ya nuru, maana giza lipo lisije likatuzidi. Ukiangalia saa hizi mambo ya giza watu wanayapenda kuliko mambo ya nini? Hello? Ukisikia leo kuna taarifa ambayo inayomsema mtu fulani kwenye mtandao, ukweli utaenda utaklik na utashare, lakini ukisikia mtu anasema kwa habari njema, kuna anayeweza kusambaza habari njema. Kwa nini Biblia inasema kwamba watu wa dunia wamependa habari ya giza kuliko habari ya nini? Ya nuru. Ukisikia habari kwamba kuna mtu kafa kwa kuchinjwa, mtu yuko tayari atengeneze hiyo video airushe watu waone, lakini asipeleke kwamba kuna mtu kapona kanusurika kufa, haipeleki hiyo, kwa sababu adui anasambaza habari mbaya kuliko habari njema. Yesu anasema enendeni ingali nuru ipo. Nini kinakuchochea sana? Nini unapenda kuyatekeleza? Je, ni mambo ya giza au ya nuru? Kuanzia asubuhi mpaka jioni, wiki imeisha, ni mambo gani uliyatumikia? Ni mambo ya nuru au ya gizani? Mwambie jirani yako, uliishi gizani au nuruni? Hilo jibu analo yeye, maana kuna vitu vingi alikuwa anafanya, akisikia hodi anaficha.